Na fadhili zake ni za milele kwetu asubuhi ya leo. Mungu wetu ni mwaminifu na Mungu wetu ni wa ajabu. Ningependa tu tukaweze kuliangalia neno la Mungu katika Zaburi 56 na mstari wake wa 3. Psalms chapter 56 and verse 3. Tunaangalia maandiko hayo kwa sababu ya kuna wakati adui walikuwa wamemzingira Daudi na akawa na uoga mwingi katika maisha yake, na hakujua afanye nini, hakujua akimbie wapi. Wakati huu kuna hofu nyingi katika maisha ya wanadamu, kuna hofu nyingi ambayo imewashika watu dunia mzima. Hawajui wafanye nini, hawajui suluhisho lao liko wapi, hawajui wakimbilie wapi. Na tunamwangalia Daudi wakati huu, wakati alipoona ya kwamba hana la kufanya. Katika huu mstari wa 3, Biblia inasema ya kwamba siku ya hofu yangu nitakutumainia wewe. Daudi alijifundisha ya kwamba hata wakati alikuwa ameogopa, hajui kama maadui watamwangamiza, hajui kama watamuacha, hajui kama watammaliza. Akasema ya kwamba Mungu, katika hofu yangu nitakutumainia wewe. Na ningependa asubuhi ya leo, sijui hofu yako ni gani, kwa wewe ambaye unanisikiza na kwa wewe ambaye unanitazama asubuhi ya leo, sijui ni nini hiyo ambayo inakupatia uoga, haujui ufanye nini. Watu wanapitia mambo mazito, watu hawajui wataishi vipi, watalipa nyumba vipi, mambo yao yameenda vile hawakutumainia. Daudi alimtumainia Mungu, alijua kwamba kwa Mungu ndiko kuna uzima, hapo ndiyo atakapopata jibu la maisha yake. Katika hofu yako asubuhi ya leo, ningependa tu moyo wako ukamtumainie Mungu. Moyo wako ufanye hodari katika Mungu asubuhi ya leo, kwa sababu Mungu hatai kukuacha. Mungu hataacha ushindwe. Mungu hataacha uaibike. Ukisoma katika Zaburi 20 mstari wake wa 7, Biblia inasema ya kwamba wengine wanatumainia magari zao, wengine wanatumainia farasi zao, lakini sisi tunalitaja jina la Mungu wetu asubuhi ya leo. Hata kama ugonjwa unasambaa kwa kasi, haujui kesho kama utakuwa ni wewe. Tumainia Mungu asubuhi ya leo. Tumainia Mungu katika maisha yako. Haujui utaishi vipi, haujui pali pako salama ni wapi. Tumainia Mungu asubuhi ya leo. Ninakutia moyo asubuhi ya leo. When your heart is afraid, trust in God. Bwana atakupatia ushindi. Kwa hivyo tunapomwabudu Mungu asubuhi ya leo, ningependa tu ambia moyo wako, inuka ukamtumainie Mungu asubuhi ya leo. Inuka moyo wangu ukamwangalie Mungu asubuhi ya leo. Inuka moyo wangu, kwa sababu kwa Mungu kuna usalama. Mungu hatakuacha. Daudi alimtumainia Mungu, na wakati alimtumainia Mungu, Mungu aliweza kusimama na yeye. Mungu hakumwacha. Mungu alimpigania. Mungu alimshindania maadui zake, akapata ushindi. Hata nawe siku ya leo Mungu atakupatia ushindi. Mungu Katika jina la Yesu, tumainia Mungu asubuhi ya leo. Haijalishi dunia, tujui ni lini dunia itarudi salama, ni lini Kenya itarudi vyema, uchumi utarudi salama. Tumaini ya Bwana katika hofu yako, tumaini ya Mungu katika jina la Yesu. Ningependa uinue mikono yako asubuhi ya leo, mwambie Mungu asubuhi ya leo, Bwana, mimi ninachagua kukutumainia wewe katika hali ngumu ninayopitia, katika hofu ninayo Bwana pitia, katika mambo ambayo yameniweka hofu, sijui kutakuwa aje, sijui nitatoa wapi fedha, sijui nitafanya nini katika hili jambo. Baba, ninainua moyo wangu asubuhi ya leo, ninakutumainia wewe ambaye ulisema hautaniacha, ambaye ulisema utakuwa pamoja na mimi hadi mwisho wa dahari. Haujawahi acha wateule wako wanaokutumainia. Baba, ninaweka tumaini langu kwako asubuhi ya leo. Ninainua moyo wangu kwako asubuhi ya leo. Wakati wengine wanatumainia magari, wakati wengine wanatumainia farasi zao, Bwana, moyo wangu unakutumainia wewe. Moyo wangu unakuinukia wewe Bwana. Moyo wangu Baba unakuishia wewe katika hofu zangu asubuhi ya leo, katika Bwana sijui Mungu wa rehema hatua nyingine ya kuchukua. Baba, ninakuinua, ninakutumainia ya kwamba itakuwa salama nami. Wewe ni Mungu wetu asubuhi ya leo. Bwana, tunapokutumainia utatuacha, utatuacha Bwana, utatuonekania, utafanya njia, utasimama nasi Mungu. Kuna ushindi kwa asubuhi ya leo. Jina lako liinuliwe, mfalme wa wafalme. Tunakushukuru, tunakuabudu Mungu. Asante Baba yetu, hakuna kama wewe Bwana. Jesus, we worship you, Lord. Ninakutamani Roho wa Mungu, ninakutamani uende nami.
Tamani, Roho wa Mungu, ninakutamani, uende nami.
Oh, ninakutamani Roho wa Mungu, ninakutamani uniongoze.
Tunakuabudu asubuhi ya leo. Bwana, wewe ni Mungu unatawala, wewe ni wa rehema, wewe ni Mungu. Hallelujah, Jesus. Yesu, wewe ni mwema. Hata sasa wewe ni mwema. Hata jana wewe ni mwema Mungu. Siku zote unabaki kukuwa Mungu. Wewe ni wa ajabu. Tunakuhimidi Mungu. Tunakuinua Mfalme. Tamalaki Bwana. Tamalaki asubuhi ya leo. Tamalaki katika nguvu zako na uwezo wako. Onekana Mungu wa majeshi. Shuka Bwana kwa njia yako ya kipekee. Ni wewe tu mwaminifu Bwana. Ni wewe tu Mungu wa miungu. Ni wewe tu mfalme wa wafalme. Ulituumba tukuabudu Bwana. Ulituumba tukuinue Mungu. Tunakuinua mfalme wa wafalme. Oh Jesus. Ni wewe tu Bwana. Hallelujah, Lord. Be unto us according to your word, according to your holy word, O God. We can stand secure, my Father. Come upon us the truth that sets us free. According to your word. Be unto us this morning, King of glory. Be unto us, O God. Be unto us, King of Father. We worship you as we declare, Lord, that you are everlasting God. You are a God in our lives. This morning, Lord, you are in our midst, O King of Father. Uko mahali hapa asubuhi ya leo Bwana. Uko mahali hapa Mungu wa majeshi. Bwana, tuko na wewe asubuhi ya leo. Tunakuinua, tunakutukuza. Tunapo Bwana, simama katika uweponi wako, tukilinua jina lako Mungu. Asante Mungu. Ni Anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza Bwana, anaweza.
Anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza Bwana.
Tukio
Anaweza Bwana, tukiomba, anaweza Bwana, tukiomba, anaweza Bwana, anaweza Bwana.
Jesus, we worship. Thank you, Jesus. Bwana, tunakuinua, tunakuabudu, tunakushukuru, tunakiri unaweza asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu pamoja nasi Bwana katika ibada hii. Mungu, acha mapenzi yako yakatimilike asubuhi ya leo. Asante kwa neema na rehema zako. Pokea sifa na utukufu na ushindi ni wako Bwana. In Jesus' name, celebrate Jesus. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Inua jina la Bwana Yesu. Haleluya, shangilia Bwana Yesu asubuhi ya leo. Shangilia jina la Bwana Yesu. Haleluya. Tupige makofi yetu. Hakuna silaha yeyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu. Imba hakuna,
Yote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu.
Pigia Yesu makofi, makofi ya juu. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Oh, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Oh, ainuliwe yeye ndiye Mungu, ainuliwe ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Oh, ametenda mema.
Ametenda mema.
Oh, ametenda mema.
Ametenda mema.
Yesu ametenda mema.
Ametenda mema.
Baba ametenda mema.
Ametenda mema.
Yesu ametenda mema.
Ametenda mema.
Baba ametenda mema.
Ametenda mema.
Yahweh ametenda mema.
Ametenda mema.
Wetu ametenda mema.
Ametenda mema.
Yesu ametenda mema.
Ametenda mema.
Yesu ametenda mema.
Ametenda mema.
Baba ametenda mema.
Ametenda
Yeye ametenda mema.
Ametenda
Baba atatenda mema.
Ametenda
Sasa atatenda mema.
Ametenda mema.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana liinuliwe, jina la Bwana litukuzwe. Bwana ni asante. Inua tu mikono juu, mwambie Bwana asante. Ninaona siku ya leo ni miujiza, siku ambayo Bwana amefanya mpya, ambayo haijawahi kuwa katika ulimwengu, tarehe 2 ya mwezi wa 8. Mwambie Baba, nimeona wema wako, nimeona uzuri wako tangu tulipoanza mwaka. Kuna wale wameondoka na kuna hata wale wameondoka jana. Kuna wale wanapumzika hata dakika hii, sekunde hii, kuna wale wanapumzika, lakini mimi Mungu bado umenipa nafasi, bado ninapumua, bado ninaishi kwa sababu ya neema yako, bado naishi kwa sababu najua hujamaliza kazi na mimi. Rima mama yandorobose karabamama. Asante Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Mwambie Bwana asante, asante kwa sababu ya familia yangu, asante kwa sababu ya nchi ya Kenya, asante kwa sababu ya mji wa CLAYWORKS, asante kwa sababu ya mji wa Nairobi. Mwambie Baba asante, asante Bwana kwa sababu bado ninakula, ninakunywa. Kuna wale wanatumia mipira, lakini mimi Mungu ninatumia kinywa ambacho ulinipa, mikono ulionipa. Rima mama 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 yandorobose karaba yanderebe kuntara mama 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 yakaraba sanderebe rikerebe yandorobo rima mama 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 yandorobo. All I need is you, Lord, is you, Lord. All I need is you. All I need.
My life is not my own. To you, Lord, I belong. To you, Lord, I belong. To you, Lord, I belong. I belong to you. I don't belong to any leader but you, Jesus. You are the shepherd of my soul. You are the pillar that holds my life. You are my strength when I am weak. You are the treasure that I seek. Seeking you as a precious jewel. Lord, to be where you want me to be. Lord, I need you this morning. Come and minister to us in this service. In Christ Jesus, I believe, trust, and pray. May the Lord bless you even as you have your seat. Our service is normally short by the grace of God. We see what the Lord will. This day we cannot tell you, give your neighbor high five. Just worship the Lord where you are. We are talking about Christian maturity. How can I mature as a believer? How can I mature? Friends, I want to tell you something. Maturity is not an option. Maturity is not an option. That's why Paul said in the book of 1 Corinthians chapter 13, we have been sharing about Christian maturity. It's a series that will take us the whole of this month. How can I mature up? How can I grow? How can I become vile Mungu anataka niwe? Mungu, nawezaje kukua vile wewe unataka? Our topic is about Christian maturity and how can I mature and grow up in Christ. Other texts that you have read initially is Hebrews chapter 6, verse number 1. Chapter 6, verse number 1. And today, I want us to read 1 Corinthians chapter 13, verse number 11. Paul says something that encourages me. When I was a child, I spoke like a child. I thought like a child. I reasoned like a child. When I became a man, I gave up my childish ways. So there are times you have to give up your childish ways. You have to allow the Lord to transform you. You have to allow the Lord to begin a good work in your life. Christian maturity. And I want to say to any mama who is here, when you give birth to a child and the child is not growing, there's a lot of fear in your life. The child cannot eat. The child cannot walk. When the child reaches the stage ya kuongea, the child cannot talk. There is something that comes in your mind. Could be the child is bewitched, or could be is not having balanced diet, or could be is facing some nutrition lack. And even as a Christian, God expects us to grow. God expects us to mature up. And that's why Paul says in the book of 1 Corinthians chapter 13, verse number 11, when I was a child, I did like a child. I spoke like a child. I thought like a child. I reasoned like a child. But now I have grown up. And I want to encourage you about Christian maturity. And I said last week about maturity. Maturity is a progress of coming from childhood to adulthood. It's a progress. You have to make some progress. Ni kitu ambayo unapitia. It's a process that you need to allow God to take you through it. I want to mature up. Any lady who is here, when you reach an age, you say, I want to have my own home. I want to have my own family. You saw yourself, you are mature. And even God is looking to us. How can God commission us for some work? How can God place us for some task? It is until you mature. In Ephesians chapter 4, there is something that Paul is still talking about, maturity. Ephesians chapter 4, verse number 12. This is what the Bible says. To equip the saints, Ephesians chapter 4, verse number 12. To equip the saints for the work of the ministry. When I mature up, I'm being equipped for the work of the ministry. When I mature up, is to build up the body of Christ. My maturity in life is measured by two things. When I'm equipped for the work of the ministry, when I'm built up for the body of Christ. Verse number 13, Paul says, until we all attain to the unity of faith and of the knowledge of the Son of God, to mature manhood, to the measured status of the fullness of Christ. Verse number 14, Paul is still encouraging the Ephesians church, so that you may no longer be children. Children, it's good to be a child, but you should not remain a child. It's good to be a child. Everything is provided for you. Everything is given for you. You are given good names. But when you grow up, Paul is saying in verse number 14, chapter 4, verse 14, so that you may no longer be called, so no longer you may no longer be children. Because children, they have one problem. Watoto wanakuanga tossed to and fro by small things, by sweets, by deception. We may no longer be tossed to and fro and carried about by every wind of doctrine, by human cunning, by craftiness and deceitful schemes. We need to mature up. And I said last week, number one, for you not to be tossed to and fro, for you to be seen, how can I know? How do I know? How can I grow up? By number one, desire to grow in the word of God. Anybody who wants to mature up, number one, desire to grow in the word of God. Desire. Hebu tamaa ya moyo wako kila siku. Bwana, nataka nikujue. Bwana, nataka nikue katika neno. Na nilisema wiki iliyopita, mtu ambaye anataka kukua katika neno lazima apende hili neno, lazima aongee hili neno, lazima aabudu kile neno linasema. Mtu yeyote ambaye anataka kukomaa, you must grow up in the word of God. Desire. Anybody want to be where you are? Desire. Tamaa ya moyo wako ni gani? Haja ya moyo wako ni gani? Romans chapter 10 verse number 17. The Bible says faith comes by hearing the word of God. Hear the word of God. Hear the word of God in your vehicle. Hear the word of God in your sitting room. Hear the word of God in your bedroom. Hear the word of God when you are traveling. Sometimes you travel by vehicles na zile vitu zinawekwa pale, you cannot even hear the word of God. But you can choose not to hear that word. Have your earphones, have your phone, connect with it, listen to the sermons, listen to the worship, listen to inspiration words. This is the way you can grow. Growing is by hearing the word of God. And today I want to share something in verse number 8, the second point. How can I grow up? Because I was just doing a recap. And there's something that we are going to learn today by developing a lifestyle of worship. People who want to grow, they have developed a lifestyle of worship. That is number two. I want to grow. I want to mature. People who come to church, they don't worship. When people are worshiping, they don't worship. There is a problem in their life. Maturity calls for you to develop your lifestyle of worship. Lifestyle is what you live, is what you eat. Grace, be a worshiper. Friends, I want to encourage you today. If you want to mature up, be a worshiper. Be somebody who loves to worship. Love to worship God in the morning. Love to worship God in the evening. Love to worship God in the noontime. Be a worshiper. John chapter 4. Jesus is telling us things. The reason why some people don't worship. The reason why some of us, we don't mature up in our worship. John chapter 4. Jesus is talking to this Samaritan woman. And he's sharing this thought that I want to share with us. He says something in verse number 22, chapter 4, verse 22. You worship what you do not know. Could it be that is the reason that when people come to church, they have not matured up because they worship what they don't know? But I want to encourage you today. Jesus is telling this woman, you worship what you don't know. But we worship what we know. I pray that God will develop us to be people who are going to mature up, to be worshipers who shall worship what we know. For salvation is from the Jews. But the hour is coming, and now is here, when the true worshippers will worship the Father in spirit and in truth. For the Father is seeking such people to worship him. God is spirit, and those who worship him must worship in spirit and in truth. How do you worship God? How do you connect with your God? How do you connect with the Spirit of God? The Bible says that God is spirit, and those who worship him must worship him in spirit and in truth. I want to mature up. I must develop the lifestyle of worship. I need to connect with the Spirit each and every time, each and every hour. One singer sang and said, every hour, every moment, I need you, Lord. That's a lifestyle of a worshiper. Ambia Bwana akusaidie. Usikuwe tu mtu ambaye unapelekwa na upepo ya mafundisho. Usikuwe tu mtu ambaye unapotoshwa na mambo ya dunia hii. But worshipers, they worship what they know. People who are mature in the word of God, they worship what they know. They That God is able to rescue them even in that situation. In the book of 1 Samuel, we look at this man called Elkanah. 1 Samuel chapter 1. The Bible says he had a lifestyle. He had a lifestyle that God was able to recognize, and it was wrote in this book. 1 Samuel chapter 1, verse number 3. Now this man used to go up year by year from his city to worship. Not only to worship, but to worship and sacrifice to the Lord of hosts. Because we worship what we don't know. And this man Elkanah na mke wake Anna na Penina, they used to worship God every year. Walikuwa wanaenda safari ya mbali, Shilo. Shilo haiko mahali karibu. Just like Jesus during his time, walikuwa wanaenda Jerusalem. They used to come from Galilee, the end, the north, and they could go to Jerusalem, the south. It was a journey that every year lazima wangeenda Jerusalem. Friends, God has given us grace. It is no longer the mountain. It is no longer the temple in Jerusalem. But where you are, the Bible says, where two or three are gathered in my name, there I am in their midst. And whatever they shall ask me, I shall give to them. Where two or three, develop in your house a heart, a house of worship. Ya kwamba you gather your people in worship. Gather your people in worship. Colossians chapter 3. Look at what the Bible says in the book of Colossians chapter 3. Paul is talking to this church of Colossae and he's telling them things in the book of Colossians chapter 3, verse number 16. Let the word of Christ dwell in you richly. The word of Christ dwell in you. Watu ambao wamemature wanaimba neno. I love this. Mtu ambaye anaimba neno ni mtu ambaye amekomaa. Anaabudu neno. Wakati anapoabudu, haimbi tu wimbo yoyote, amedevelop lifestyle ya worship. Na neno la Mungu limekaa katika moyo wake. Neno la Mungu limemjaa. Neno la Mungu linamuongoza. The Bible says, let the word of Christ dwell in you richly, teaching, admonishing one another in all wisdom. Look at what the Bible continues saying. Singing psalms and hymns. Mtu ambaye amekomaa, kwa sababu amekomaa katika neno, kwa sababu amekomaa na anajua ni Mungu aina gani anaabudu. Huyu ni mtu anaimba zaburi, huyu ni mtu anaimba nyimbo za tenzi, huyu ni mtu anaimba nyimbo za kiroho. Kwa hivyo kuna nyimbo za kiroho na nyimbo ambazo sio za kiroho. Wewe unaimbaga nyimbo aina gani? Mtu ambaye amekomaa hatoi tu CD kwa sababu watu wanatoa CD, bali anatoa CD kwa sababu anasikia Roho wa Mungu amemuongoza. Bwana asifiwe. Maturity. Shida iliyo mingi katika watu wengi siku hizi, mtu anaimba tu kwa sababu watu wanaimba. Hata ukiwa kanisani, mtu ambaye amekomaa akianza kuabudu, unajua huyu mtu amekomaa. Lakini mtu ambaye hajakomaa anang'ang'ana, anaimba hii wimbo, anataka kufurahisha watu. Mtu ambaye amekomaa haimbi wimbo kufurahisha watu, anaimba wimbo kumtukuza Mungu. Anajua ni Mungu ameniweka kuhudumu. Anajua ni Mungu ameniita kuhudumu. You sing songs, spiritual songs, spiritual songs, spiritual songs, songs that glorify God, songs that worship God. Have you ever gone to any meeting and you find people are worshiping? You don't even feel the presence of God. You don't even feel the power of God. But there are times you go somewhere because there's a mature person leading worship. The person connects with the Spirit. The person has been praying the whole week. The person has been worshiping the whole week. And worship is the lifestyle of this person. And because worship is his lifestyle or his life or her lifestyle, hang'ang'ani kuabudu. Ukijipata unang'ang'ana kuabudu, angalia lifestyle yako. Ukijipata unang'ang'ana kuimba, angalia lifestyle yako. Mimi ninajua kitu kimoja. The Bible says singing psalms. You don't just sing psalms in this church. You sing psalms everywhere you are. Speaking in spiritual song, speaking, singing, hymns and everywhere that God give you. Friends, I want to encourage you. They are spiritual songs and they are secular songs. And even the Bible describes us. The songs that draws God, they are spiritual songs. The book of Luke chapter 2, verse number 36, 37. This mama used to be a worshiper. And I love, when I go to heaven, I would like to meet this mama. This mama, She left her marriage when the husband died in the book of Luke chapter 2. She did not look and start going somewhere and weeping because of the death of the husband. But this mama in the book of Luke chapter 2, verse 36 to 37, she developed a lifestyle of worship. And there was a prophetess, Anna, the daughter of Phanuel of the tribe of Asher. She was advanced in years, having lived with the husband 7 years. She lived with the husband only 7 years, and the husband died. She lived with the husband only 7 years, and the husband died. But she did not start regretting or weeping. But the Bible says she went into the house of God. And then as a widow until she was 84. So she worshipped God in that temple many years. Worshiping God. The Bible says she did not depart from the temple. Worshiping with fasting and praying night and day. With fasting and praying, worshiping. Hakuanza kutafuta vikundi vya wamama wanajiita single women, wanajiita widows. Anaanza kujihurumia wakiongea mambo ya widows. Huyu mama alijua the only way I need to mature is to go to the house of worship. The only way I need to connect with God is to go to the house of prayer. Friends, there are times God needs to disconnect you with those small groupings. There are times God needs to let you leave those small groupings. I love the lifestyle of Jesus. When Jesus was on earth, he could leave the disciples and he could go into a secret place and talk to the Father. Kuna wakati jitenge na hizo vikundi. Kuna wakati ukitaka kukomaa, jitenge na hizo chama, jitenge na hizo mikutano. Ingia kwa nyumba ya Mungu, funga hiyo mlango, piga magoti, anza kuabudu Mungu. Muabudu tu Mungu, muabudu tu Mungu, na huyu Mungu atakutana na hitaji la moyo wako. Bwana asifiwe. Worshiper, mtu ambaye amekomaa akaingi mahali kwa kona akijihurumia. Mtu ambaye amekomaa anajua siri, nayo siri nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Friends, worshipers, maturity in the kingdom of God. I want to mature up. I want to mature up in the things of God. I want to mature up in my life of worship. I am praying and pleading to God every day. Give me a heart of worship that I may praise you, God. Worship is the heartbeat of God. This mama worshiped God. She fasted and prayed. 84 years this mama was old, but she never departed from the house of God. Friends, this is not the time to depart from the house of God. Tunasifu corona sana. Corona, corona inatuua, corona inatumaliza. Nataka ubadilishe wimbo wako uwe wimbo wa Bwana katika jina la Yesu. Uwe wimbo wa kusema ninajua mtetezi wangu yuko hai, hata kama leo ninapitia hii hali, yeye yuko hai. Praise the name of the living God. Praise the name of the living God. Worshipers. Worshipers, they develop a heart that will please God. Worshippers, they develop a heart. Even if things are not working the way they should work, I will still worship God. Habakkuk. Look at this man called Habakkuk. Habakkuk give us a song. Habakkuk teach us a story. Habakkuk chapter number 3. Habakkuk developed a heart of worship. He discovered one thing, but for me to go the way God wants me to do, I must develop a heart of worship. Heart of worship. Be a worshiper. Be a worshiper in the house of God. The Bible says, Habakkuk chapter 3 verse 17, though the fig tree should not blossom, nor fruit be on the vine, the produce of the olive fail, and the fields yield no food, the flock be cut off from the fold, and there be no herds in the stall, yet I will rejoice in the Lord. I will take joy. I will take joy in the God of my salvation. Ramasekaramamama. Jehovah, I pray that you may help me to have that kind of a spirit. Even things are not working the way I want, I will develop the heart of a worshiper. I will worship this God. I will worship him in the morning. I will worship him in the noontime. I will worship him in the evening. Because he's a great God. Habakkuk anasema, even though I might be sacked from my job, even though my business is not doing the way I want, because I've matured up in the things of God, I I don't worship God because of what He has given me, but I worship God because He is my God. He is my creator. I worship God because He's the same yesterday, today, and forevermore. Are there worshipers in the house of God? People who shall serve this God. Verse number 19 inasema, God, the Lord is my strength. He makes my feet like the deer's. He makes me tread on my high places. Oh my God. Friends, I don't want to cry problem. I don't want to stop singing problem. When I see a breakage somewhere, I blame Corona. When I see I'm not working, when people are not coming to church, I say, no, I need to worship this God. Because I've matured up. People who are mature up, they're like Job. In the book of Job, chapter number 1, verse number 20, the Bible says, when Job heard what had happened, when he saw the challenges, the difficult moment, Job chapter 1, verse number 20. Nataka kama una mambo unapitia, enda ukae shule ya Ayubu. This man called Job. In the book of Job, chapter 1, number 20, verse number 20. Then Job arose and tore his robes and shaved his head. Because I know one thing, it is God who gave me. And he fell on the ground and worshipped. Oh my God. This man was a worshiper. The Bible said in the book of Job, chapter 1, still, verse number 6, when there was a meeting, the Satan wanted to accuse Job. This man was a righteous man. In verse number 5, when the days of the feast had run their course, Job would send and consecrate them. He would rise early in the morning and offer burnt offering, worshiping God, according to the number of all. For Job said, it may be that my children have sinned and cursed God in their heart. That's Job did continually. Ilikuwa maisha yake kutoa dhabihu, kuabudu Mungu. Ilikuwa lifestyle yake. Mungu nipe hiyo lifestyle. Si ati wakati nimetoa sadaka ninaangalia ikiwa kubwa sana. Mimi nataka nitolee Mungu mpaka Mungu atoe ushuhuda kuhusu maisha yangu. Nataka nitolee Mungu mpaka Mungu akiona moyo wangu anasema nitafanyia nini huyu mtoto wangu. Worshiper, mtu ambaye amekomaa, angaliange anatolea Mungu ngapi? Angaliange ameomba muda mgani? Angaliange ameabudu Mungu muda mgani? Achokangi kuinua mikono, achokangi kufunga macho, achokangi kupiga magoti. Job developed a lifestyle of worship. Hata wakati aliponyang'anywa kila kitu, shetani akapiga mali yake, shetani akapiga watoto wake, maana Job alikuwa amekomaa, alimwabudu Mungu. Alimwabudu Mungu. Akasema vile Daudi alisema in the book of Psalms 122 verse number 1, nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Hata kama nimeacha kwangu hakuna unga, lakini nyumbani mwa Bwana ninafurahia kuingia nyumbani mwa Bwana. Hata kama nimeacha kwangu mambo si mazuri, ninaingia katika nyumba ya Bwana. Mpendwa, it is until you enter the house of God. Worshippers wanaingianga nyumba ya Mungu, wanasahau mambo yote. Wewe unajua kuna wakati hata wachungaji wajisikiangi kuja church, lakini lazima uje kanisani. Kama wachungaji wangekuwa na behave kama washirika, kanisa haingekuwa na watu. But because you have matured up, you have matured up in the things of God. You say, it is the day that the Lord has made, that I should rejoice and be glad in it. And I'm going to enter into the house of God. Psalms chapter 27, verse number 4. Friends, be a worshiper. Mtu ambaye ni worshiper amemature, hata akisikia ripoti gani haimtetemeshi. Anasema Bwana ni ngome yangu, kimbilio langu, nimwogope nani? Daudi anasema Psalms 27 verse number 1, the Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? The Lord is the stronghold of my life. Of whom shall I be afraid of? When doers assail me to eat up my flesh, my adversary and my foes, it is they who stumble and fall. Though an army encamp against me, my heart shall not fail. Oh my God. I pray that your heart will not fail. I pray that your heart during this period, you are not going to behave like those two women who are foolish. Wakati walipoona kuna njaa Samaria, mmoja akasema chinja mtoto wako leo tukule, wangu tutakula kesho.
Mungu akusaidie usifike hiyo level ya kuchinja mpaka mtoto wako. Ninaomba Mungu katika wakati huo, vile Mungu alimpatia Ibrahimu mwana-kondoo in the mountain of the Lord, may the Lord provide, because you are a worshiper. This man Abraham was a worshiper. He did not look at Isaac, but he looked at the God who gave Isaac. Oh my God. He did not value Isaac, but he valued the God who gave Isaac to him. Why do we value small things? I read verse number 4. One thing I've asked of the Lord. What is that thing that you're asking this day? That I seek after, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life. That is becoming a worshiper. To gaze upon the beauty of the Lord, to inquire in his temple. One thing I've asked of the Lord. Ni mambo gani ambayo unasikia ni kama kwamba you are about to give up? You are allowing people to toss you to and fro. You are allowing people to bring wrong doctrine ikutoe katika msalaba. Mwimbaji mmoja akasema msalaba ndiyo asili ya mema. Nitatua mizigo yangu pale. Usitoke kwa njia ya Yesu. Usiachane na huyu Mungu. In fact, ongeza maisha yako ya kuabudu. Endelea kuabudu. Amka asubuhi kama ndege, abudu. Psalms 84 verse 10. David said, I would rather be a doorkeeper in the house of God than to dwell in the tent of the wicked. I would rather just come and stand outside there and worship God than to stand in the tent of the wicked. Friends, mature up. People who are worshipers, they have mature. Wamedevelop kitu kinaitwa na wazungu thick skin. Hata mambo ije namna gani. In fact, in that time of trouble, they sing a song, they compose a song. The writer who wrote the song, It Is Well With My Soul, he wrote after going through a lot of challenge. Amepoteza familia yake yote kwa meli, akapoteza law firm yake, akapoteza kila kitu, akasema, it is well with my soul. The person who sang Amazing Grace, he sang it in time of pain. I was once a wreck. I was once a sinner. I was blind, but now I can see because of the amazing grace. The person who sang What a Friend We Have in Jesus, they matured up in times of difficulty. Friends, ni mambo gani unasikia na kutoa katika huyu Mungu? Allow me to read Psalms chapter 40. I feel the Spirit of God is leading me to read this. Pray as you go home this day. This will be your prayer. The things that you're feeling like they are not coming on right time. Ambia Bwana akupatie roho ya kukomaa. Roho ya kuwa mtu ambaye amekomaa. Roho ya kuwa mtu ambaye umedevelop thick skin. You will not allow things to move you. We hear things until you pray for people. Kuna watu wamelaumu kila kitu corona. Hata matoleo yao corona, hata kutokula corona. But I want God to change your song and change your story in the name of Jesus. David writes and said, I waited patiently for the Lord. He inclined to me and heard my cry. He drew me out of the pit of destruction, out of the miry bog, and set my feet upon the rock, making my feet secure. He put a new song in my mouth. Not a song of crying or pleading or cursing, but he gave me a song of praise to our God. Many will see and fear and put their trust in God. May God give you a new song. Not a song of complaining and murmuring, but a song of praise to our God. Not a song of lamenting every day. Usiwe mtu wewe unalamentingi mpaka watu wamekubandika jina. Usiwe na roho ya ule ndugu kwa Biblia aliambia Mungu, usinipe zaidi nikuache. Usinipe kidogo watu wanidharau. Ambia Mungu akubariki. Mimi nataka Mungu anipatie moyo wa kuwa worshiper, nimwabudu na mali yangu yote. Nimwabudu Mungu na moyo wangu wote. Close your eyes before God because of time. Lord Jesus, we thank you. One thing, look back and ask God, what is that one thing that I'm struggling with? What is that one thing that God, you want to change in my life?
What is that one thing that God I'm struggling with? That God may give me a new song. Not a song of complaining and murmuring. Job never complained and murmured and cursed God. But God looked at the maturity of Job. The Bible said Job tore his robe, fell on the ground and worshipped God. I'm looking for a time that I will find believers in this house. People are crying to God and worshiping Him. Not a time of loitering all over and looking for people you can tell them your story, how painful you are going through life. But one thing David said, I will seek of the Lord, is to dwell in the house of the Lord all the days of my life. Just like Habakkuk said, even though things may not work the way I should, the way they should, though I may close my shop, though I may lose my job, though I may lose everything in me, I will sing like that singer sang, when peace like a river attended my soul. Ingawa shetani atanitesa, ni salama rohoni mwangu, ni salama. It is well with my soul. It is well with my spirit. You are there, you are watching us, and wherever you are, you have not given your life to Christ. Could be you are saying, Lord Jesus, come into my life. Save me and deliver me. Set me free from the bondage of the darkness. Give me a new song this day by writing my name in the book of life. Lord Jesus, I accept you as my master and my Lord and my Savior. Father, I thank you for your people, wherever they are. Give them a new song. I pray, I prophesy a new song. A new song in your marriage, a new song in your business, a new song in your place of work. May God take you out of that miry pit. May the Lord take you out of that horrible pit. May the Lord take you out of the miry clay. Set you upon the rock. Jesus is the rock. May the Lord give you a new song. May you stand in the firm foundation of our Savior and Master, Jesus Christ. May the Lord bless you and keep you. Let us stand on our feet.